Ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria na wasowiso kapita, ina Fongo kapita, najimeka kapita, du kwaju. Bwana, naitwa Amani Hamisi, kwa jina la usanii naitwa Man Fongo. Mziki wangu unaofanya mziki wa Singeli, mziki wa asili wa Tanzania. Kwa kipindi tulichoanza ulikuwa unaonekana mziki wa kiuni sana, kutokana na ulikuwa bado hajapatikana na watu wa kuusimamia. Ila kwa sasa hivi kuna management inatusimamia na mziki wetu unapigwa, tunaenda kurekodi katika studio kubwa tofauti na zamani. Kwa sasa hivi mziki wetu unaonekana sehemu tofauti tofauti. Napigana sana kutumia mziki wetu wa Singeli mradi uweze kututanua katika mziki wetu, uonekane mziki wa kitaifa wa Tanzania. Nganganga imetight kamba.
Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu zamu ya nani leo?
Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria na wasowiso kapita, ina Fongo kapita, najimeka kapita, du.
Nasikia inaga ushemeji tunakula.
Mimi nimeangalia wakati wetu tuliokuwa nao vijana, na sio kwa vijana tu. Hata katika somo letu la Kiswahili kuna maneno matatu, kuna wakati uliopo, kuna wakati uliopita na wakati ujao. Kwa mimi niliangalia wakati uliopo, na wakati uliopo sasa hivi watu wengi sana wanatamani tamani wachumba. Hata ukimfahamisha huyu shemeji yako anakusifia, ukikaa naye ukimpa kichogo kwa nyuma anamtokea shemeji yake. Mimi nikaona du, kweli sasa hivi inaga ushemeji raia wanakulaga, lakini mimi sijampointi Msaga Sumu kwamba namjibu yeye, ila kutokana na Msaga Sumu ameanza kutoa unanitega shemeji, na mimi nilipokuja kutoa inaga ushemeji, kwa mtu wote anakija kusikiliza anaweza kujua Man Fongo nimemjibu Msaga, ila sijamjibu Msaga, nimeangalia na wakati wetu tunaoenda nao. Shilole mimi namchukulia kama dada yangu, kutokana na Shilole ndo wa kwanza kupiganiana kwa wanawake katika muziki wa Singeli. Ndo alionigea supporter baada ya kutoa ngoma yangu kwa Mesen Selector. Tuvoenda pa Fatality nimetoa mzigo, nikaenda nikaona mtu wa kwanza kumfuata kwa sababu Shilole mimi jirani yangu kwa kule mtaani ninapokaa. Sasa hivi kaja kuhamia nyumbani kwetu Libya kule kwa Limaua. Kwa ina maana mimi nikaona mtu wangu wa karibu ni Shilole kwa sababu yeye ndo katika mambo ya muziki kaanza mbali na vitu vingi vya fitina fitina anajua, nikamfuata yeye. Baada ya kumfuata Shilole akaniambia Man Fongo, hii ngoma nzuri, kutokana na muziki wenu wa Singeli unaonekana muziki wa kiuni. Mimi nitapigana ili mradi muziki uonekane muziki mzuri ambao unaotoka Tanzania. Kwa Shilole ni mtu wangu wa karibu, namchukulia kama dada yangu katika support yangu ya muziki. Naweza nikasema ndugu yangu kutokana nimetoka naye mbali katika muziki wa Singeli. Ila kwa mwingine hataweza kuelewa, mimi Sholo Mwamba nilikuwa DJ wake. Umeona kwamba mimi nilikuwa namkamatia Sholo Mwamba kwa kupitia katika laptop, nilikuwa mimi ndo namkamatia.